Kwa sababu tunajua Dar es Salaam kuna bendi nyingi, kuna Twanga Pepeta, yes, nice, unaifahamu vizuri, kuna FM Academia, sijui ndo anaita hivyo, alafu kuna bendi zipo nyingi nyingi. Kwa nini ulivutiwa na bendi hiyo ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu katika pitapita yangu ya mziki sijawahi kufika kwenye bendi ambayo ni ndogo au bendi ambayo haifanyi vizuri. Kwa sababu mimi nimetoka hapa nimeenda Tabora, bendi ambayo nilikuwepo Tabora ilikuwa ni bendi kubwa ya Tabora. Nimetoka hapa nimeenda Morogoro, nimefanya kazi kwenye bendi ambayo ilikuwa ni kubwa ya Morogoro. Kwa kila mkoa nimefanya kazi kwenye bendi zile kubwa za pale za eneo lile. Kwa mpaka nimefika Dar nimekuja kuingia Tukuyu, ndio bendi kubwa ya pale Dar es Salaam.
Kwa sababu unaona ile Tukuyu ndo inaongoza sasa hivi Dar es Salaam, kwa sababu hamna bendi nyingine inaweza kushindana na Tukuyu.
Hakuna bendi inashindana na Tukuyu katika
Na ni BK TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tupo na mwamba fulani hivi ambaye anasifika na ana sifa zake nzuri, yes, na tumebahatika kukutana naye maeneo ya Kigoma. Yes, leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana, na hisi atajizungumzia mwenyewe kuhusiana na sifa zake na kazi zake pia anazozifanya zitaendelea vipi na kazi yake anayoifanya anaionaje kama yeye. Bana, inakuwa vipi?
kama shwari.
Mzima? Yes, na anakuita nani vile?
Mimi naitwa Chapa Chapa.
Chapa, yani kirefu chake ya kina ndo hivyo hivyo jina lake lilivyo.
Yeah, hilo ndo jina la sanaa.
Yes, vipi, kwa sababu watazamaji wanapenda kukujua kwa sababu nimekusifia sana. Yes, vipi kuhusiana na kazi yako? Kazi yako ni ipi kwanza ili waweze kuijua vizuri?
Yeah, mimi ni mwanamuziki. Yeah, mimi nafanya kazi Dar, naishi Sinza. So ni mwanamuziki official drama. Mimi ni mpiga drama. Nipo kwenye bendi inaitwa Tukuyu Sounds. Yeah, iko chini ya Kalala Junior. Yeah.
Yes, na hiyo bendi inajihusisha na masuala ya music au bendi tu bendi ya kawaida?
Ni bendi ambayo inajitegemea, ni bendi kubwa pale Dar. Yaani ukifika Dar ukiuliza bendi kubwa hapa Dar es Salaam, achana na Twanga Pepeta, achana na bendi zingine za vichochoroni, utaambiwa Tukuyu Sound ndio bendi kubwa. Yeah.
Na katika Tukuyu Sound, yani ulianzaanzaje na ulifocus vipi mpaka ukajikuta upo katika bendi kubwa kama hivyo?
Unajua mimi ni mtu fulani ambaye najituma sana kwenye kazi yangu na nilizunguka sana bendi nyingi za vichochoroni na ni focus zangu na heshima, discipline ndio ilinifanya nikafika hadi pale na nikapata kazi nzuri. So nafikiri ni kujituma tu. Yeah, ndo.
Yes, katika bendi ya Tukuyu, na umesema Tukuyu Sound.
Yeah.
Yes, sasa hivi una miezi mingapi au una miaka mingapi tangia umeanza kazi katika hiyo bendi ya Tukuyu Sound?
Tukuyu Sound na miezi 8. Yeah, na miezi 8 toka nimefika Tukuyu Sound na kuna vitu vyangu nishaweka pale kama yani hata nikitoka lazima watu wajue kwamba Chapa Chapa aliacha vitu fulani hapa. So
Yaani katika bendi wanakuchukulia kama nani? Kwa sababu katika game mtu aga anachukuliwa yani jinsi alivyo. Wewe katika bendi pale waga wanakuchukulia kivipi au wanakuchukulia kama nani?
mambo yote yakiwashinda, yani wakishindwa kutatua jambo ndo wananifuata mimi. Kwa mimi ndo kama msemaji ambaye, kama mshauri ambaye yani sio mzee sana wala sio mjuzi sana, lakini hekima nyingi sana. Yeah.
Lakini na kwenye masuala ya kuimba nini bendi, kwa sababu kuna masuala muda mwingine katika zile drum nini unapiga ngoma vile, kuna wakati mwingine unajikuta unaimba kabisa.
Yeah, inatokeaga
Kama mtu akiwa hayupo ndo unashika nafasi yake.
msanii akizingua unapiga hivyo hivyo, japo kwa unajua kuna msanii anaweza kaumwa, kwa kuna vocal unapita nayo moja kwa moja pale.
Yaani akizingua kivipi yani?
Lakini ikishindikana inabidi ukae, kwa sababu nafasi yangu mimi ni kubwa, alafu inaheshimiwa, alafu ni kama niko peke yangu. Yeah, kwa kama msanii akichelewa ukiumwa, kukiwa kuna msaidizi wa kunisaidia mimi na mimi nitakava ile sehemu. Yeah.
Yes, na tumebahatika kukuona Kigoma hapa. Tuelewi umekuja kufanya nini au issue ni nini, kwa sababu wewe tunaelewa ni mtu wa business nyingi nyingi, so labda kuna issue fulani umealikwa huku tunashindwa kuelewa, tunapenda kujua kidogo.
Yeah, nimekuja kumuona bibi yangu. Unajua sisi wanamuziki muda mwingi sana tuko busy na kazi. So ukipata muda kuja kusalimia familia afu bibi, kwa unakuja kumsalimia kidogo. Kwa nimekuja kwa bibi yangu kumsalimia kidogo.
Yes, tangia umeshaanza kazi katika bendi ya Tukuyu Sound, yes, ushaona mafanikio gani au umeshaona kipi ambacho kimekuinua na mpaka sasa hivi bado una ile motisha ya kuendelea kufanya kazi katika ile bendi ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi?
Na mambo mengi ambayo nimeyafungua. Yeah. Mpaka kuna watu nimewashika mkono. Yeah, so Mafanikio ni mengi sana, siwezi kuyaelezea, lakini ni mengi, ni mengi, na siwezi kuacha ile kazi kwa sababu, na siwezi kuacha Tukuyu Sound kwa sababu imenisaidia kwenye mambo mengi. Hasa kwa sisi ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini. Hapa nilipo ndo nimetokea, ndo nimeanzia mziki wangu ya kwa Kigoma mpaka nimefika Dar ni kuhangaika, na Dar unajua ni ndo mji mkuu.
Kigoma.
Kwa ukiwa pale kila mtu anakuangalia wewe. So ukija huko kila mtu ni heshima tu anakuheshimu. So hivyo.
Yes, mpaka unafika Dar, kwa sababu lazima uwe na mtu wa kukupushi sehemu fulani. Ni nani ambaye alikupa performance ya kuweza kukupushi ili utoke katika hatua moja na kwenda katika hatua nyingine?
So mimi nimetoka Kigoma, nimefanya sana kazi Morogoro. Lakini
Katika bendi gani au ilikuwa?
bendi fulani ilikuwa inaitwa Waluguru Band. So nimefanya kazi pale. Dar nilikuwa naenda sana kurekodi nyimbo. Tuenda kurekodi nyimbo tunarudi.
Lakini unakuja Morogoro kuendelea na kazi kidogo.
Yeah. Sasa kuna producer pale ambaye nilikuwa narekodia, so producer alikuwa amenikubali kishenzi. Kwa ndo aliniunganisha, anaitwa Erasto Machine. Kwa nilipofika akanipokea vizuri. Nikafanywa
Kwa hapa Kigoma yani alokupa support zaidi unaweza kusema ni nani? Kwa sababu lazima katika ule mkoa ambao unaishi au sehemu unayokaa lazima awepo mtu wa kukuambia jamaa, hichi kitu fulani kinafaa hivi na hivi, kwa hiyo inabidi uende sehemu fulani, akakuunganisha na watu fulani, mambo yakawa sawa.
Mimi nilikuwa niko mtukutu sana, maana hata babangu anajua. So kwa hapa Kigoma
Yaani ukisema mtukutu inamaanisha ina maana nyingi,
mtukutu namaanisha kwamba huko kote nilienda mwenyewe maana ilifika tu nikauza mpaka simu ili nipate nauli ya kuondoka. Kwa hiyo nilijiamini kwamba nikienda na kipaji changu nitapata tu kazi.
kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Ya, kipo kwenye damu. Kwa hiyo siwezi sema kuna mtu alinishika mkono katika kuanza kwangu. Nafikiri hata marafiki zangu wote wanajua nilianzaga kwenye viti nini mwenyewe tu. Hivyo kwa hiyo nikajikuta tu experience inazidi kuongezeka, kwa nilivyokutana na watu tena ndo akili ikazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi ni mpiga damu ambao niko.
Kwa sababu tunajua Dar es Salaam kuna bendi nyingi, kuna Twanga Pepeta, yes, nice, unaifahamu vizuri, kuna FM Academia, sijui ndo anaita hivyo, alafu kuna bendi zipo nyingi nyingi. Kwa nini ulivutiwa na bendi hiyo ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu katika pitapita yangu ya mziki sijawahi kufika kwenye bendi ambayo ni ndogo au bendi ambayo haifanyi vizuri. Kwa sababu mimi nimetoka hapa nimeenda Tabora, bendi ambayo nilikuwepo Tabora ilikuwa ni bendi kubwa ya Tabora. Nimetoka hapa nimeenda Morogoro, nimefanya kazi kwenye bendi ambayo ilikuwa ni kubwa ya Morogoro. Kwa kila mkoa nimefanya kazi kwenye bendi zile kubwa za pale za eneo lile. Kwa mpaka nimefika Dar nimekuja kuingia Tukuyu, ndio bendi kubwa ya pale Dar es Salaam.
Kwa sababu unaona ile Tukuyu ndo inaongoza sasa hivi Dar es Salaam, kwa sababu hamna bendi nyingine inaweza kushindana na Tukuyu.
Hakuna bendi inashindana na Tukuyu katika kulipa wanamuziki vizuri, hela nyingi, afu wana show nyingi. Kwa kila kitu Tukuyu wana nzuri, hata mwenyewe hata nikikoa tunaishi tu vizuri bila
Yaani life linakuwa la kutosha kabisa. Mke wa mtu jamani.
tunakuiba hivyo hivyo.
Wapi? So tunamaliza. So neno la mwisho kwa watu ambao wanawafuatilia au kwa watu wanaofuatilia kazi zako na watu wanaofuatilia bendi yenu pia, unaweza kuwazungumzia vipi na unaweza kuwahamasisha vipi kuweza kusapoti game lenu la bendi, yani liwe linasonga mbele zaidi?
Tukuyu wafuatilie peji zetu, waende social media, YouTube, Instagram, Twitter nini, tuta Tukuyu Sound basi.
Waandike nini?
Tukuyu Sounds. Watapata orodha za nyimbo nyingi, video kali zina quality nini, show nini, so kila kitu kipo pale. Na tunawapenda na wazidi kutufuatilia kwa sababu Tukuyu Sound tuko imara na tunazidi kupambana na kuwapa ladha tofauti tofauti kwa sababu tunabadilika. Hatutegemei muziki mmoja, tunabadilika. Tukapiga nyimbo ni bendi lakini tunaimba kibongo flavor, lakini tunabadilika kuwapa ladha tofauti tofauti kwa sababu sisi wote ni wasanii ambao tunapenda kubadilika hivyo. Kwa kama wanatuona tuna rasta, kuna siku tunaona tuna vipara ili tuzidi kubadilika kwa kila kitu.
Yaani kuwavutia wanaowafuatilia sasa.
Yeah, hivyo.